Karibu mtazamaji wa BonaTV kwenye sekeseke za kimichezo, na ninayekuletea sekeseke hizi naitwa Salma Rashid Muhomba. Hakikisha unakuwa nami hatua kwa hatua mpaka pale nitakapotamatisha. Cha muhimu na cha msingi zaidi, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Kule Instagram tunapatikana kama BonaTV, tu follow, lakini hapa YouTube pia tunapatikana kama BonaTV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Hizi ni sekeseke za kimichezo. Kwenye sekeseke za kimichezo kubwa tunaloanza nalo siku ya leo, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara bado inaendelea na mchezo mkubwa uliokuwepo leo ni mmoja tu ambao Simba itawakaribisha Mbao FC uwanja wa Taifa, uwanja wa Dar es Salaam, na mchezo huo utapigwa saa 1 kamili usiku uwanja wa Taifa. Kwa hiyo tusubiri matokeo ya mchezo huo utakuwaje baada ya dakika 90 kumalizika. Kwenye sekeseke za kimichezo tunayo taarifa ya kocha wa Singida United Ramadhani Nswazurimo. Yeye ameweka wazi hatima yake ya msimu ujayo. Ni mara baada ya kumalizika mchezo wa jana ambao Singida United wao walivaana na Yanga na kuchapwa goli 3-1. Yanga walimaliza hasira zao kwa Singida United. Ameweka wazi hatima yake na tupate kumsikiliza.
Matokeo ndo kama hiyo, najua mpira una matokeo matatu, lakini ukija kuangalia performance tulikuwa nayo, ukiangalia occupation ya ground gisi tulikuwa nayo, nategemea kama vijana walicheza vizuri mno, kila mtu ameona. Hatukucheza kama timu imeshateremka daraja, so niseme kama tulifanya kazi nzuri kisaikolojia, kwa kuwa kuona timu inacheza hivi, timu iko ya mwisho kwenye imeshateremka daraja, inakuwa ni kitendo cha faraja sana. So niseme nimshukuru Mungu kwa kuwa ni matokeo ya mpira. Mungu yuko nafasi yake kwenye kila kitu. Tuseme alhamdulillah, hatuna injury yoyote. Lakini ukiangalia kama mpira tumeucheza, tumecheza mpira mzuri. Na ukiangalia goli la tatu, sijui sikutizama vizuri, lakini goli la tatu kwangu ilikuwa kama yule jamaa kaotea. Haiko excuse, lakini all in all niseme kama mpira ulikuwa mzuri, performance ilikuwa nzuri, matokeo ndio yalikuwa mabaya. Unajua ukicheza na Yanga na Simba, kwanza hizo timu mbili ni motivation kwenye zenyewe, au Azam inakuwa motivation. Ukiangalia kama tumeimprove, wakati tulifika game ya kwanza tulicheza na Azam tulifungwa goli 7. Game ya pili tulifungwa 3-1 na 3-2 na KMC. Game ya tatu tunacheza na Simba tunafanya 3-1. Unakuja kujikutana all in all is psychological ndio ilituua sana. Wanakuja kushtuka maji yameshafika mbali. Najua mara nyingi mimi sitaki kuzungumzia mambo ya kesho, mambo ya kesho namwachia Allah. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua kitatokea kesho. Na niko mwalimu wa mpira, siko mwalimu wa division ya kwanza au division ya ngapi. Ikitokea kama mazingira wakiyatengeneza, kwa kuwa mazingira niliperform nayo yalikuwa mazingira magumu sana, na ikiwa wataendelea na haya mazingira, nategemea kama timu haitoikaa kama 2020, 2021, nategemea kama hii timu haitokuwa, kama uongozi au kukaa chini waangalie michakato mizuri, sitegemee kama naweza nikarudi kufanya kazi mwa hizi conditions.
Mbali na hayo pia kuna ratiba ya ligi daraja la kwanza ni playoff, lakini baadhi ya michezo ambayo itachezwa playoff siku ya kesho ni Transit Camp itavaana na Ihefu na michezo mingine kama unavyoiona hapo kwenye screen yako mtazamaji wa BonaTV kwenye sekeseke hizi za kimichezo. Mtazamaji wa BonaTV, bado ninaendelea kukuambia endelea kutufuatilia kupitia Instagram account yetu, kule tunapatikana kama BonaTV, lakini hapa YouTube pia tunapatikana kama BonaTV. Subscribe, usisahau kulike, comment na kushare. Tupo katika ungwe ya pili ambapo tunatazamia ungwe ya kimataifa kwenye sekeseke hizi za kimichezo. Arsenal walivaana na Liverpool na mchezo huo kumalizika ukiwa Arsenal wakiwa na ushindi wa goli 2-1 na matokeo mengine kama unavyoweza kuyatazama hapo kwenye screen yako. Lakini pia nikwambie ligi hii leo ikiwa inaendelea inawakutanisha Everton na Aston Villa, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu sana na Watanzania kwa sababu kuna mwenzetu kule anatimua vumbi katika klabu ya Aston Villa. Hapa tunamzungumzia Mbwana Ali Samatta, na michezo mingine kama unavyoiona kwenye screen yako, michezo ambayo itatimua vumbi usiku wa leo. Lakini mbali na hayo, mtazamaji wa sekeseke za kimichezo kutokea hapa BonaTV, La Liga nayo inaendelea kutimua vumbi kunako viwanja tofauti tofauti, lakini mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa ni mechi ambayo itakutanisha Real Madrid na Villarreal. Ni mechi ambayo huenda Real Madrid wakatangaza ubingwa wao na michezo mingine kama unavyoweza kuitazama hapo kwenye skrini yako. Lakini mpaka kufikia hapa ni kuambia mtazamaji wa BonaTV, mimi sina la ziada. Cha msingi endelea kutufuatilia katika Instagram account yetu, tunapatikana kama BonaTV, lakini hapa YouTube pia tunapatikana kama BonaTV. Hizi ni sekeseke za kimichezo. Mimi naitwa Salma Rashid Muhomba. Asante.